Easy.
Hii si cousin.
Frederick
Hii si message ya cousin.
ati aliacha panti. Unaacha panti for this long. Mimi nime make sure kwamba unaishi maisha poa, unakaa life fit, alafu unanicheat mimi mpaka unaacha panti kwa mwanaume.
Babe, I can't cheat on you.
Then who is Frederick?
He's my cousin. I've told you. Well, nimekwambia babe, unajua vizuri siwezi kucheat surely.
Your cousin, unaacha panti yake huko.
You know me well. Unanitrust and I trust you.
No, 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 no. This is the evidence. Mimi nime make sure kwamba unaishi maisha poa, nime make sure kwamba unakaa life fit. Remember tumetoka wapi? How many years tumekuwa kwa ndoa?
Oh.
4 good years. Sema 4 good, 4 good years.
Yes.
Nimekufanyia nini?
Many things. But babe,
Mimi mwenyewe kutoka Dar, natoka Dar mpaka shamba ya baba yangu mimi nikauza kwa sababu ya kuja Kenya niishi maisha mazuri na wewe Kenya. Alafu inafika mahali unanicheat na Frederick.
my friend was the one alichukua hii simu. Please, I'm just telling you the truth.
Ninyi wasichana wa Kenya mnataka aje? Mnataka aje wasichana wa Kenya?
I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli.
I make sure that unavaa vile umevaa hivi, ni mimi nang'ang'ana na hustle.
Babe, achana kuvaa imetoka wa
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the Forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on Forex markets.
I think this is couple.
Lakini sometimes tumekubaliana na kila kitu kwa hii iko kung'ang'ana, kupambana.
Excuse, ni ajeni.
Ah, poa sana.
Mko poa?
Poa sana.
Mimi naitwa Thompson.
Yeah.
Nafanya, I'm a content creator.
Yeah.
Nafanya kazi kwa kampuni inaitwa Pasta Show. So nilikuwa hapa hivi tunatembea tu tukiangalia usaidizi, tuna market hapa ka channel.
Yeah. Yeah.
Yeah, about the Pasta Show, at least tunatafuta ka followers, ka subscription.
Oh, nyinyi mnafanya ni hii ni Pasta Show.
Yeah, si tunaitwa Pasta Show.
Yeah.
Yeah, sijui kama ushaisikia jina kama hiyo ama ndio first time.
Ah, ni first time naisikia.
Okay.
Eh,
Unaona hata si kitu mbaya.
si kitu mbaya.
At least tumepatana na wewe. On top bado tunafanyanga kitu inaitwa family content. So huwa bado tuna kwa hii Pasta Show tuna deal mambo na solar, tunakuinstalia solar.
Yeah.
Ukiwa na kabiashara yako unataka ijulikane, sisi Pasta Show tunakufanyia kitu inaitwa advertisement.
Yeah. Okay. Oh, mnafanya advert pia na bado ni Pasta Show on other side.
Yeah, exactly.
It's good.
So tuko hapa hivi tunang'ang'ana tuangalie at least subscription. Sijui kama unaweza nisaidia subscription yako, nitafurahia tu.
So mbaya, nita subscribe. Si ni Pasta Show.
Yeah, sisi tutasubscribe tu saa hii. Kama una data usijali, mimi nitakuhotspot.
Oh, sina data lakini niko na yeye.
Yeah. Mko na ye? Ah, sumuite.
Hey, mom, come.
Sumuite tu atupatie subscription.
Ja tumpe subscription ya hapa kidogo.
Yeah, acha ninunue data.
Hakuna shida hiyo.
Data yangu ilikuwa imeisha, ni hotspot.
Yeah.
Ni aje mam?
poa.
Nasema mjaisikia jina ya Pasta Show.
Hii tujaisikia, ndio tunasikia for the first time kutoka kwako.
Kwa hivyo inafaa to work hard.
Yeah, work hard sana sana.
We need to work hard.
But nimesikia Pasta Show ni poa sana because kama pia inafanya advert na the same same.
Yeah, by the way tunafanya advert hata kama uko na biashara, wewe unatutafuta tu tunakupigia advertisement.
Yeah.
Kama uko na nyumba nyumbani haina stima, unatuita tu tunakuwekea solar.
Yeah, I understand.
You understand? Yeah. Ni kitu yenye
So Pasta Show pia hao hao ndio wale pia bado wanafanya installment pia ya solar.
yeah, ni sisi wenyewe.
Ni nyinyi kwa nyinyi bado.
Acha nikuonyeshe hata. Ja YouTube.
Pasta Show. Tukifika kwa nyumba tutazitazama hizo video zenyu.
By the way, tuko na video mingi.
Yeah, tutatazama hizo video zenyu tuone kazi yenyu.
Tuko na tu video mingi zenye almost 2.8 100 videos, you understand?
Yeah. Yeah.
Yeah, unakuja hapo una search the word pasta. Ni ile ya spaghetti.
Pasta show. Oh, ile ya
Pasta, pasta Show.
Pasta show.
Na search. So unaona imekuja.
Yeah.
Ndio hapo unaingia hapo.
Yeah.
Na subscribe. Finya kengele, unafinya all. So na ukiangalia hapa unaona tuko 206,000 subscribers, unaona?
Yeah. Kweli kweli.
So tunajaribu at least tufike 500, 300,000 tukisonga.
300,000. Lakini naona mnasonga songa, sio mbaya.
Yeah, unaona kama hawa couples, unaona hawa? You can imagine hawa watu walienda na walihome na 30,000.
Mam, hebu akuwekee subscribe hapa.
Acha pia tusaidie. Watu kama hawa, imagine walihome na 30,000 for free of charge.
Wow. So walicheza tu kama wao na mkawapea 30,000.
30,000. Tukawapatia 30,000.
Wow.
Exactly.
Hai, nzuri sana, perfect.
Na pia walikuwa two couples by the way. Tuliongea tu mambo 1 2 3.
So which means hata hiyo 30,000 hiyo inaweza tokea.
Yeah, inaweza tokea. Inaweza tokea. Ni venye tu mkinipea tu time tunaongea, then tunasaidiana hapa.
Yeah, haina shida. Haina shida. Naona mmefanya video mingi hapa na ni mzuri mzuri. Lakini nikifika kwa nyumba, nikipata time nitazitizama zote.
Yeah. Asante. Uta watch tu. Si tunaweza simama pale niwaambie venye mnaweza kuwa interested na that 30,000. Niwapatie that 30,000.
Unaonaje 30,000 just for a shoot? Haina shida.
Haina shida.
Sawa.
Tusimameni hapa. Kujeni tu hapa hivi. Tuongee 1 2 3. Unajua watu hii Nairobi ni kusaidiana, si ndio?
Kabisa, hiyo ni kweli.
Hapa tukoaje mkubwa? By the way, we are recording.
Oh,
Sikuwa nimewambia, si mimi niliwaambia venye niwaambia mimi I'm a content creator.
Yeah, hata sikujua una record.
So we are recording.
Yeah.
Yeah, I hope hamna shida nayo.
Hatuna shida.
Exactly. Yes. Aje huyu? Anasema kuja hapa. Tusonge nyuma, turudi tu hapa. Hapo. Haya, karibia tu hapa.
So mi hapa.
Simama tu hapa. Exactly. Ndio tusikue kwa barabara. So venye mimi nimewaambia, naitwa Thompson.
Yeah.
Si pia nyinyi wajue majina. Acha niwaekee hii mic. Ndio mkiongea, at least tunasikiza pale kenye mnasema, si ndio?
Yeah. Kweli kweli.
Unajua watu ni kusaidiana hii Nairobi.
Yeah, hiyo ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Naona uko na kacheni. Wewe ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii.
Ah.
Mimi ni msanii.
Okay.
Yeah.
Tujiintroduce tukujue.
Okay, mimi naitwa Ray. Stage ya muziki wanaitwa kama Ray Reni KE.
Ray?
Ama Ray Reni KE.
Ray Real.
Ray Reni.
Ray Reni.
Yeah.
KE.
Hiyo ndo jina langu la muziki.
Okay.
Yeah.
Ah, uko pale YouTube.
Nipo pale YouTube. Yeah.
Hata pia sisi tutaenda kukusupport.
Haina shida, mfike pale msubscribe, muwatch video ziko pale.
Umesema inaitwa Ray Kenny E.
Ray Reni KE.
Ray Reni.
Yeah.
Utatuambilia, tutaandika tu. Hebu spell.
R E Y R E Y N N N Y.
Y.
Alafu short form ya Kenya. Yeah, KE.
Okay. Aha.
Yeah.
Ray Reni KE.
Yeah, perfect.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Ivy.
Ivy.
Yeah.
Wow, you have a beautiful name.
Thanks.
Ivy na Ray. Acha nikuite Ray.
Yeah, niite Ray.
Ivy na Ray.
Yeah.
Ni ndoa ama ni dating?
Na ni ndoa.
Ndoa.
Yeah.
Yeah.
Miaka ngapi?
Miaka 4.
Ah.
Yeah, miaka 4 saa hii.
Yeah, bro, you have a taste.
Thank you.
Nimeona hapa hapo kugonga nje.
Si ndio?
Hapo uliwakilisha.
Niko sawa.
You have a taste. I love that.
Thank you very much. Thank you.
Miaka 4.
Miaka 4.
Changamoto. Na venye watu wanaogopa ndoa, wewe ulijiconvince aje na venye ndoa iko na changamoto?
Najua ndoa iko na changamoto, lakini ndoa pia inataka tu heshima tu. Unajua ndoa ni muda, heshima na mahaba tu peke yake.
Heshima unamaanisha nini?
Unajua unapoishi tu kwa ndoa na heshima na mke, mke anakuheshimu, mimi naheshimu mke wangu, hatuwezi gombana. Kwa sababu unapata ndoa mingi zinaharibika kwa sababu wakati kuna issue kwa nyumba, mimi nikiwa juu, yeye pia kuwe juu, hatuwezi solve. So tunakuwa na ile respect, yani respect tu kwa boma. Wakati yeye ako juu amenikosea, mimi narudi chini, ama nimemkosea narudi chini. Wakati yeye amenikosea, yeye anarudi chini.
Okay.
So tunajaribu kubalance tupate solution.
Yeah, so hiyo ndoa yetu imekuwa tu poa, hatujaipata changamoto. Japo ndoa zina changamoto. Ndoa zina changamoto.
Hiyo miaka 4 niko sure hamjakuwa tu mkicheka cheka.
Yeah, kuna changamoto mingi sana kwa ndoa kama mambo na unajua pesa pia, unajua hela pia kwa ndoa pia inaletanga changamoto. Kwa sababu kama mimi nilimpromise nimfanyie kitu fulani, hiyo siku imeisha kama sijamfanyia. Lazima nikiingia kwa nyumba nikitoka kazini atakuwa amenuna.
Kweli.
Kwa sababu sijatimiza kile ambacho nilimwambia.
Ulimwambia.
So unaona vitu kama hizo, lakini pia nashukuru yeye ni mwanamke ambaye ananielewa, anajua kama hakuna hakuna na kama iko iko.
Kama hakuna hakuna.
Yeah.
Kama iko iko.
Iko. Yeah.
Wow, ni ngumu kupata wanawake understandable.
Ni ngumu sana.
Yako imekuwaje ndio muunderstand hivyo? Kwani ni mapenzi gani anakupatia?
Yani ni just loving a person the way ako. Si eti nampenda juu ako na pesa ama ana. Like nampenda tu juu vile ako. Akiwa nayo naelewa. Kama ana just na understand tu.
Okay.
Niyo tu love juu watu hutoka chini Yeah.
Wakiinuka. But nasikianga wengi wakisema mimi mwanaume hana pesa siwezi, haezi nioa.
Zii. Mi kwangu si hivyo. Mi as long as tusha fall in love na wewe. Ka utakuwa nayo si nita understand. Tuta hustle pamoja. Like that. Na tutapata tu tumekuwa tajiri na
Siku moja itafika.
Yeah, itafika, hatuwezi kaa hivyo.
Yeah.
Ipo siku.
Hatuwezi kuwa the same.
Yeah.
Yeah.
Aha. Bora mwanaume anajituma.
Yeah.
Unaweza sema nini kulingana na mwanamke wako na wanawake wengine? Najua before muoe ulikuwa una date.
Yeah.
Ukiangalia ana tofauti kubwa na wao wengine.
Mi nikimuona kwa sababu nilikuwa na date nyuma, yeye ni tofauti. Naweza sema asilimia kidogo ni tofauti na wale kwa sababu she's an understanding woman, respectful woman, hardworking woman and also church.
Okay. Okay. Okay.
Mtu anapenda God tu.
Okay.
Unajua kupata mwanamke pia anapenda God tu pia sio rahisi.
Sio rahisi.
Nampenda kwa sababu ananimotivate.
Wow.
Ananiambia kama leo hata anakuencourage pia. Leo kama hakuna anakuambia tu daddy atulia. Unajua akikuita hivyo daddy tulia, mambo itajipa tu.
Okay.
Mambo itajipa tu, unaona pia wewe roho inaku. Saa zingine unatoka umeenda hustle huko unarudi hakuna kitu. Wakati unamwambia anakutuliza tu, anakuambia kama Mungu amepanga leo ungepata, ungepata.
Ungepata.
Kama hajapanga basi ni hivyo. So unapata hata yeye pia, unajua kupata mwanamke ambaye unapata ameshatayarisha chakula iko ready, lakini hujui imetoka wapi.
Kweli.
Mwanamke kama huyo unaweza acha wewe pia?
Hata mimi siwezi acha.
Huwezi acha. Yeah, so hicho ndio kitu kinafanya mimi nampendea hapo zaidi.
Daddy tulia. Na akakufunza hiyo, na akakufunza hizo terms. Na akakufunza.
Ah, ni ile tu.
Tuambie siri yako ni gani? Juu amekusifia sana. Siri yako ni gani?
Hey, si mambo na siri, hivyo ndivyo niko. Yeah, that's the way I am.
Hivyo ndio uliumbwa.
Hakuna, yeah.
Ama si hata upei mamako credit?
Ah, mamangu amenifunza mengi like kuwa hardworking. Amenifunza nikuwe na respect. So hiyo ndio nimework on mpaka at least nikiingia kwa marriage najua what I will do na what chenye siwezi fanya.
Okay. Dream yenyu na hii ndoa yenyu. Sasa mko 4 years.
Yeah.
Mna expect after 10 years mkuwe wapi?
After 10 years nataka tufike mbali, tukue mbali sana.
Mbali ya wapi?
At least tukue tunamiliki majumba, maorofa, akuwe anamiliki pia biashara yake, umeona. Najua wakati anakuwa anamiliki pia, wakati haipo tunasaidiana pia katika kusomesha watoto wetu. Umeona. So nataka tukue mbali. Ndoto yake ni kuwa na gari. Mimi nataka nikuwe na magari. Umeona? Ndoto yetu ni kuwa pia tuna support pia, unajua tuna support watu ambao wako chini. Kwa sababu unapata mimi ni msanii, napenda talent. So mimi nataka ni support talent. So yeye akiona hivyo pia yeye ananishika mkono anasema kwa sababu daddy unapenda talent, lazima pia mimi niipende kwa sababu wewe ni mume wangu na wewe ni msanii. Lazima tukue wasanii sisi wote. So yeye pia ananiambianga pia natamani, anaona mayouth wengi wako chini. So ndoto yetu ni kwa sababu kufika mahali hata tumeunda lebo.
Mko na lebo.
Tumeunda lebo ya music. Tumesaidia upcoming artist kutoka chini. Yeah.
Mko na ndoto mzuri sana.
Yeah.
Ndoto mzuri, ila mkiwekea Mungu mbele itakuwa sawa.
Yeah, majaliwa.
Tu unakuanga msanii?
Kama yeye ni msanii, pia mimi ni msanii.
Ama wewe una Okay.
Yeah.
Si at least ukamtungie kawimbo muimbie hapa hivi tu.
Oh, kumtungia.
Hebu muimbie at least umdekeze.
Naweza muimbia. Naweza muimbia.
Unajua niko very sure haujai appreciate mbele ya kamera.
Ya, sijawahi.
Si ni kweli?
Yeah.
At least saa hizi unaweza mdedicatea kawimbo, umwambie at least maneno matamu.
Yeah.
Unajua mimi huwa napenda kuambia watu hii maneno, at least maybe inaweza kuwa ka chance utaipata tena.
Kabisa. Walai.
Si ni kweli?
Ya, hiyo ni ukweli.
Hebu mtungie hata mimi nisikie. Hata nikae tu hapa kando kidogo.
Mwenzako nikikutazama unafanya nadekezwa, akili ni mimi napagawa nikikuona wangu mama. Umeuteka nafsi moyo kwako mimi nakuwaza tu, umenifanya zigizaga zigizaga, akilini wako wako tu. Ya, kupea tu kadogo tu.
Hey, hey, hey. Oh, amekufanya zigizaga.
Amefanya zigizaga, yani naenda hivi hivi.
Yaani unajaribu kuenda lakini unarudi.
Hivi, inarudi hivi, umeona?
Okay. Appreciate. Sasa urudishe mkono.
Hey.
Wewe mrudishie mkono.
Minayo, minayo. Hey.
Si must umrudishie, unaweza mwambie maneno matamu.
Yeah. Yeah.
Please mu appreciate.
Yeah. Just love you from the bottom of my heart. I appreciate what you are doing for me and what you will do for me.
I love you too. Yeah. Thank you.
So just appreciate. Love so much.
Thank you. Thank you, thank you. And I love you so much, so much, because you are being the only person who has been encouraging me through all these years. Appreciate.
Wow.
Yeah.
Now, nakuanga na kamtihani kidogo yenye mi huwa nafanya ndio ni at least unaona nikikupatia this 30,000 inaweza kusaidia, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Umepeleka mahari kwao ama bado?
Mahari 4 years.
Bado hujapeleka.
4.
Bado hujapeleka, unaona ikiwa mapema.
Bado. Naona ikiwa mapema.
Lakini unaweza penda kumnini, si ndio? Kumpelekea mahari.
Naweza penda kumpelekea mahari.
Si ndio?
Yeah.
Mimi naweza kusupport na ng'ombe 6.
Haina shida, thank you.
Na plus nikupatie 30,000. You understand?
Haina shida.
At least inaweza kukuinua mahali. Si hata utafurahia ukichukuliwa rasmi.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Si ndio?
asante.
Hiyo siku tuta home ni wapi?
I'm just Risam.
Saidi ya Mlima ama saidi gani?
Yeah, mlima.
Mount Kenya.
Yeah.
Hiyo siku at least tuite tukuje na kamera.
Haina shida.
Tukipeleka hiyo mahari.
Sawa sawa. Nitawaita.
Yeah.
Eh?
Mimi nitakuwa nyuma yako.
Ni sawa sawa.
Ukimwimbia zigizaga zigizi. Si ndio?
Yeah, kabisa.
I love that song by the way.
Thank you very much.
So kuna kitu huwa tunafanya.
Yeah.
Ushaishuku anaenda nje ya ndoa?
Sijawahi mshuku mimi.
Unajua kugongewa ni constant bro.
Mimi najua. Lakini unajua mimi vile namheshimu, na pia najua anajiheshimu. Umeelewa?
Ndio.
Yeah. So ukiheshimu mtu na anajiheshimu, unajua mambo na kushuku, kugongewa hiyo unaacha nje pia.
Okay.
Kabisa. So mimi sijawahi mshuku.
Hujai mshuku.
Maybe yeye kama ananishuku, lakini mimi sijawahi mshuku mimi.
La, la hasha.
Ushaishuku bwana?
Siwezi mshuku juu namjua. Yeah.
Haujai hata mfikiria.
Siwezi.
Okay. So mimi huwa kuna kitu nafanyanga.
Yeah.
Nataka tu kukuhakikisha hauendi nje ya ndoa, hauendi nje ya ndoa. Mimi nikihakikisha hiyo, mimi nawapatia 30,000, 30,000 tunamaliziana hapa sai sai.
Yeah. Sawa, haina shida.
Exactly.
Yeah.
So kenye nitaomba tu mnisaidie simu zenyu niangalie. Kama mnaenda nje ya ndoa, nijue basi hapa hakuna future. Nikipata uendi nje ya ndoa, mambo ikuwe sawa. Iko sawa?
Iko sawa.
So nisaidie simu yako, nitolee tu password, nisaidie yako nitolee password. Naitwa Ray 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 Reni.
Ray Reni. Ray Reni. Yeah.
Hey, wadau. Hiyo jina ngumu. Hiyo unajua wale watu wetu wa huko, mandugu zetu huko wa Mlima hawezi ita.
Yeah, hizi ita. Mlima.
Watasema Ray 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 Ray. Hiyo Ray. A R R R inakuanga shida.
Yeah, inakuanga shida. Wengine R wanaitamka kama L.
Yeah. L.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
But ni kiumbe.
Naam.
But we appreciate them. They are the good people by the way.
True.
Yeah, watu wa biashara.
Yeah.
Nisaidie tu mic yako nikiona kitu kwa hii simu ya bwanako. Ushaishuku hii simu?
Hapana.
Wewe unaishika?
Si sana.
Once. Kushika unaendanga wapi?
Angalia tu TikTok.
Okay. Ah, uko na Imo. This Imo ndio inakuanga the best, the biggest app kucheat.
Yeah.
Imo naijua.
Yeah. Niko na Imo.
But hapa sioni message. Joyce ni nani?
Joyce. She's just my friend. Yeah.
Rafiki wa aina gani?
Mafans wa muziki. Yeah. Najua pia ukiwa msanii pia unakuwa na mafans wengi. Kuna wale mpaka wana exchange number, wanataka unawapata direct pia wakufanyie kwa nini, yani challenge ya muziki wako, kitu kama hiyo. Yeah.
Umekawia sana kutudropia muziki, please tuko bored. Tuletee muziki.
Yeah.
Ushaitumia the word, ushaitumia P2? Je, haiko hata. Yaani kuna vitu na searchingi nikiona imekuja najua you are a cheater. Jina gani mnaweza kuwa mnatumia? Babe to meet. Aya, hii haina mambo mingi. Hii na isikuwe tu ni juu you are upcoming msanii. Mama, niweke tena password. Wasanii tunawajuanga.
Hapana.
Isikuwe tu ni upcoming.
Unajua ukipata mtu mwema mzuri, haina maana utoke ndoa nje ya ndoa.
Lakini unajua wasanii tukianza inakwanga mzuri, kifika hapo hai unaanza kuona turembo.
Ushaiona Alikiba na mrembo?
Huwezi jua, maybe anaziweka private.
Lakini so
Wewe nikuuliza, unajua bibi yake?
Alikiba, bibi yake namfahamu.
Si tunajua tu ni Mkenya lakini asimjui hata jina yake sijui ni nani.
Jina yake simfahamu lakini picture zake ninazo.
Okay.
Yeah.
Nataka kuona.
Kwa matigire mari active. Unaona?
Habari yenu?
Mzuri sana.
Fredrick ni nani? This Fredrick.
He's my cousin.
Cousin. Hey. Kwani wait a minute. Kwani mambo ya hii story ya hi cousins imekuja karibu kila kitu?
No. Ni cousin yangu tu.
Unamjua?
Fred.
Eh, Fredrick.
Fredrick. Kuna cousin anaitwa Fredrick?
Yeah. From my dad's side.
Na mbona sijawahi introduce hata wakati tulikuwa tunajiintroduce kwa wazazi siku moja.
Reset tena password. Na hii simu yake ameset dakika 5 tu password.
Dakika 5 password.
Mm.
Hai.
Hii mambo ya Gachagua, hi friend, hi cousins, naona ikiharibu mahali. Unataka kumaanisha sisi wote ni cousins? Sikia message wanaongea, the reason why ni acha nikuonyeshe.
Hebu angalia.
Angalia, hata ni anamwambia. Hey, I hope sikukuvunjia nyumba juu nilisahau suruali yangu hapo kwa bafu, so please ichukue na uiweke, nitaikujia. Fredrick akamwambia haina shida, nilishaiona na nimekuwekea, so niko safe. Akamwambia so una plan when tena tupatane, una plan tupatane when? Akamwambia when nitakupanga, acha wife, so unajua wife ndiye amekam, acha akienda nitakustua.
Ivy,
Mambo ya cousins.
Ni cousin yangu.
Freddy ni nani Ivy?
He's my cousin.
Your cousin?
Yeah.
Your cousin umeacha panti kwake huko?
He's my cousin. I don't know what you are talking about.
I don't know what I'm talking about. Wakati kuna text hapa inaonyesha kwamba uliacha panti yake kwake.
Zi, ebu mi hujanionyesha.
Bro, ndio hii.
Hata yeye anajua.
No, he's my cousin.
Na suruali ilikuwa inafanya nini? Na mbona unamuuliza kama alimvunjia nyumba? Ulimvunjia nyumba? Suruali inafanya nini kwa bafu?
No, hii simu nimepea, like hakuna mtu ameguza apart from my friend Faith. So I don't know if kama ni yeye ndiye alikuwa anamchatisha.
Ivy, Fredrick ni nani?
He's my cousin. I've told you he's my cousin.
Your cousin, Your cousin umeacha panti kwake?
No, nimekwambia ni Faith. He's my friend. She's my friend. Yeye ndo niliachia phone. So I don't know kama ni yeye ndiye alikuwa anamchatisha.
Who is Faith?
Faith, he's my friend. My best friend, yeah.
Your friend. Alafu ndio huyu tu, si ni jina yako hii? Hii si ni Ivy? Ama ni nani?
What are you talking about? Yaani babe unaanza kunifikiria hivi.
Unanichiti?
No, no,
Unanichiti mimi? Ivy, unanichiti mimi?
Umeanza kunifikiria hivi sure, and you know me well.
For this long, for this long.
Si ati unijui.
Hiyo muda wote wote huu tumekuwa pamoja, unanichiti mimi na Fredrick mpaka umeacha panti kwake.
Baby, you know me well. I can't cheat on you. I know I have kids. Why mbona niende nje ya ndoa?
Mimi si mjinga, si ni text hii bro. This is the evidence ama ni nini?
Tuwekee password tena.
Hebu weka password. Hata najuanga password yake, leta.
Ishatoka.
Ah, shatoa.
He's my cousin.
Hii si cousin.
Fredrick.
Hii si message ya cousin.
Ati aliacha panti. Unaacha panti for this long. Mimi nime make sure kwamba unaishi maisha poa. Unakaa life fit, alafu unanichiti mimi mpaka unaacha panti kwa mwanaume.
Babe, I can't cheat on you.
Then who is Fredrick?
He's my cousin. I've told you. Well, nimekwambia babe, unajua vizuri siwezi kucheat surely.
Your cousin unaacha panti yake huko.
You know me well. Unanitrust and I trust you.
No. This is the evidence. Mimi nime make sure kwamba unaishi maisha poa, nime make sure kwamba unakaa life fit. Remember tumetoka wapi? How many years tumekuwa kwa ndoa?
Four.
4 good years. Sema 4 good 4 good years.
Yes.
Nimekufanyia nini?
Many things, but babe,
Mimi mwenyewe kutoka Dar, natoka Dar mpaka shamba ya baba yangu mimi nikauza kwa sababu ya kuja Kenya niishi maisha mazuri na wewe Kenya. Alafu inafika mahali unanicheat na Fredrick.
My friend was the one alichukua hii simu. Please, I'm just telling you the truth.
Nyinyi wasichana wa Kenya mnataka aje? Mnataka aje wasichana wa Kenya?
I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli.
I make sure that unavaa vile umevaa hivi, ni mimi nang'ang'ana na hustle.
Babe, achana, kuvaa imetoka wapi? You know me well, siwezi kucheat. I know ndo hao watoto wananiangalia.
Naenda stage, mi naenda stage, napiga muziki, napewa hata 2500 peke yake, lakini na make sure hiyo 2500 nimebalance kila kitu. Nang'ang'ana, saa zingine naenda kuimba muziki, napata, natoka bure bila kitu chochote. Naenda hustle, nang'ang'ana, narudi. Ile kidogo napata nakupatia, alafu unanifanyia hivi.
Babe, you know me well. Babe, I've not done.
No. What is this?
Babe,
This is the truth.
Hii ni bro, si ni ukweli?
No, no, babe.
Bro, hebu angalia.
Babe,
Hii ni 25,000. 25,000 transaction nimemtumia akisema kwamba anaenda kwa anti yake. Kumbe unaniomba pesa mimi unaenda kwa Fredrick.
I don't know what you are talking about. This message ni best yangu ndo alikuwa maybe ana chat na yeye.
Ebu. Yes.
Juu yeye ndo niliachia phone nikienda job.
No.
Best yako na chat na kazini yako.
I don't know, wanajuana. Kazi like kuna time tulikuwa tumeenda kutembelea aunti yangu.
Kivipi?
Babe, I'm not cheating on.
Yani no.
I'm not cheating on you.
This long umekwanga unafanya hivi under the water na mimi nipo.
Babe, I'm not cheating on you, please, please.
No. Don't. Usinishike.
Please, I'm not cheating on you.
Usinishike. No. Usinishike mimi. Usinishike.
He's my cousin.
Your cousin how? Na information iko hapa.
Don't trust. Okay, pigie basi anti yangu. Acha nipigie anti yangu basi umuulize.
Anti yako tena kumpigia anti yako.
Yeah.
Anti yako anaingia na aje na story?
Anti yako anaingiaje na hii story tena?
Si wanaishi, si ni cousin yangu, so wanaishi tu, anaishi kwa nyumba ya anti yangu.
So let's say
So hata nimuulize, so inamaanisha mlikulana na kazini yako?
Azi, mi si kukulana na yeye.
Na suruali ilikuwa inafanya nini kwa bafu?
Best yangu ndo alikuwa na chat na yeye. Juu mi yeye ndo niliachia, sija chat na yeye.
This is you, this is you.
I can't.
Anyway, shika simu yako.
I'm so sorry. I'm sorry. I'm sorry.
no, niachilie and let me tell you, kuanzia leo unaona nikipanda hivi, nikipanda hivi.
Please, please, babe, please. Please, babe. I'm sorry. I will explain. I will explain.
No, nikipanda hivi nikienda hivi, nifuate.
To explain, to explain, please.
Unasikia? Nifuate, uchukue vitu zako zote.
To explain.
Sitaki kukuona kwamba I don't want to see you.
But I will explain.
No, leave me alone.
What you have done.
Hebu kata hiyo kitu, director. Cut.
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality, solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pasta Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.